Leo tupo katika harusi fulani ambayo bwana na bibi tutakuja kuwafahamu hapo baadaye. Mimi nikushauri tu ni kwamba uendelee kubuka na MC Dr. Cheni kwa ushereheshaji mzuri zaidi wa maharusi, send off na kila aina ya tukio ambalo unahisi linaweza likahusisha mshereheshaji. Lakini pia ushauri mzuri tu kutoka kwangu ni kwamba endelea kubook na sherehe yako kwa picha kali na video nzuri kama hizi hapa. Mimi naitwa Mary Host, unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kaingia Instagram ukatufollow kama ShereheYako, lakini pia kama Cheni TV, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia pakua application ili uwe wa kwanza kabisa kupata vipindi vyote. Nyuma ya kamera ni Mbogo Junior, mtu mbaya. Mimi na appreciate always kwa kazi ya mikono yake. Na hapa nipo na mtu ambaye ameplay part kubwa sana. Huyu mtu ndo ambaye ameleta keki, na of course you already know kwamba keki ni tukio maalum. Sasa hapa itabidi tufafanulie kwamba tukio la keki lina maana gani, yeye kama mtu ambaye anafanya hizo kazi. Habari yako?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Mbona una furaha muda wote?
Nafurahi kwa sababu ni mmoja wa watu wa huduma katika sherehe hii. Yeah.
Okay, matukio ya keki kwenye harusi send off yamekuwa ni ya muhimu zaidi. Labda kwa upande wako wewe, tukio kama hilo kwako wewe kama mtu ambaye unafanya hizo kazi lina maana gani?
Kwangu mimi tukio hili lina maana kubwa sana kwa sababu kitendo cha kukata keki katika sherehe yoyote maana yake unatoka kwenye hali ya ubachela unaingia kwenye maisha mapya. Kwa hiyo ni tendo la muhimu ambalo linaongeza furaha kwa wale watu ambao walikuwa na furaha tayari. Kwa hiyo ni tendo kubwa sana ambalo mimi naliheshimu na najiona kama nimebarikiwa kuwa mpika keki mzuri da na Tanzania nzima.
Mara nyingi tumeona mitandao ya kijamii tunaingia tunakuta kuna picha za mapenzi au za utupu huwa zinavuja. Wewe kwa upande wako labda unahisi kwa nini watu huwa wanafanya mapenzi lakini at the same time huwa wanajirekodi video?
Ni hisia, saa ingine unakuwaga na mihemko ya mtu binafsi, labda amefurahi sana, ni kitu ambacho ni cha mtu ndani yake, lakini mtu ambaye anajielewa unaweza ukajicontrol na ukazuia jambo hilo. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumjudge mtu, ila naona ni ile mihemko ya furaha zikizidi ndio maana mtu anaweza akajirekodi kwa aina hiyo.
Wewe ushawahi kufanya hivyo?
Hapana, na siwezi kufanya.
Uje mtu anapokuwa excited huwezi ukajua kitu ambacho anaweza akakifanya, anaweza akafanya kitu chochote. Kwa hiyo ndio wengine wanarekodiana na nini. Haya mambo ya kuvuja na nini, hayo ni matokeo ya baadaye. Yanaweza sio malengo yao, lakini ikatokea ikavuja na vitu kama hivyo.
Okay, kitu gani ambacho mpenzi wako anaweza kukwambia umfanyie na ukakifanya japokuwa kiroho upande?
I say, sidhani kama kipo chochote mimi namfanyia tu.
Katika matukio kama haya, wewe huwa unajifunza nini?
Najifunza mengi, kuwa mvumilivu.
Unatumia mitandao ya kijamii?
Ya, natumia mitandao ya kijamii.
Okay. Hivi unafikiri kwa nini mara nyingi unaingia mitandao ya kijamii unakuta kuna picha za utupu zinavuja, wapenzi wanafanya mapenzi at the same time wanajirekodi video, kwa nini?
Kwa sababu unajua kila kitu sasa hivi mtu anataka snap nini, ndio maana wanafanya hivyo. Kwa upande wako haina taarifa nzuri, ndio maana watu wanakuwa wanafanya hivyo. Mtu mwingine akifanya mapenzi pona baby, anajisnap, anajifanyaje, kwa hiyo inalelebu. Mtu yule kwa na picha, mwenzako akaja akajizidisha.
Okay, mpenzi wako unapenda kumuitaje?
Napenda kumuita Habi.
Mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Safi, unaitwa na kaka nani wewe?
Anaitwa Ian, kaka wa Flora.
Okay, wewe upo kwenye ndoa?
Bado. Bado.
Unasubiri nini muda ndio huu?
Hiki kitu sio cha haraka bwana. Unahitaji kujipanga ili kufika katika ndoa.
Okay, unatumia mitandao ya kijamii?
Naam?
Unatumia mitandao ya kijamii?
Ya. Ndio.
Okay, mara kadhaa tumekuwa tukiangalia wapenzi wanafanya mapenzi lakini at the same time wanajirekodi video. Sababu ni nini?
Kwa kweli siwezi kusema, ni wao wenyewe nategemea kwa nini wanafanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini mtu anarekodi ana lengo gani? Yeah.
Okay, labda kwa haraka haraka, wewe ukiona picha kama zile, kitu gani ambacho kinajijenga akilini mwako?
Ni ujinga tu. Ni ujinga tu wanaofanya. Yaani sioni umuhimu wa kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo, yeah.
Sasa habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Okay, umefurahia nini usiku wa leo?
Sherehe kuchangamka, unajua cha muhimu ni kula, watu wacheze mziki, wafurahi. Kwa hiyo mziki ndio umechukua nafasi kubwa leo kuliko chochote kile. Watu wamefurahi, mshereheshaji wake mziki bila mtu wa kufanya tucheze. Kwa hiyo alikuwepo mtu wa muhimu akatufanya tucheze, enjoy mziki.
Okay, wakati uko njiani unakuja ukumbini, ulikuwa unawaza nini?
Kwanza Dr. Cheni mimi ndio nilikuwa namsikia. Hapo nilikuwa simkubali. Yaani huyu jamaa atakuwa anajisikia sana, unaona? Kwa hiyo leo mara ya kwanza kuja kwenye sherehe, alafu Dr. Cheni ndo ana kwa sababu ngoja nimuone leo yukoje. Kwa hiyo anaanza nikashangaa sana yani, yale nilikuwa nasikia, yale nilikuwa naamini yote sio yani. Jamaa yuko poa sana yani, mimi naonaga aibu kucheza. Ila leo nimecheza. Kwa hiyo safi sana yani.
Kwa nini wapenzi wanafanya mapenzi na muda huo huo wanajirekodi video? Hivi kwa nini?
Nadhani ni wanatumia neno la Kiswahili inaitwa ulimbukeni. Ingawa inaweza likawa ni ugumu, lakini ni ulimbukeni kwamba unakuwa ushazoea kuona picha na nini. Kwa hiyo naona nataka ufanye kila kitu ila hakina haja. Kwa hiyo ni sio kupitiwa, ni ulimbukeni tu yani kwamba naweza nikajirekodi basi kumfurahisha mwenzako alafu matokeo yake yanakuja yanakuwa hivyo. Ila kitu ambacho hakina haja.
Okay, wewe ushawahi kufanya kitu gani kikakuathiri kutokana na teknolojia ilivyokuwa?
Unajua unavyoingia Facebook mara ya kwanza, mimi nimeingia Facebook muda mrefu sana, kama 2009 2010. Kwa hiyo nilipofika 2017 nikiangalia baadhi ya picha za nyuma, hivi nilikuwa naandika nini hapa? Ila ni kwa sababu ya umri. Kwa hiyo nimekuwa naona kwa hiyo nilikuwa nawaza hivi, nadhani ni kitu cha kawaida ukishavuka umri fulani. Kwa hiyo vitu vingine nikiviona vya nyuma nasema hivi nilikuwa nawaza nini hapa? Alafu navuta naendelea.
Mimi naweza nikasema kwanza ni wengine ni ushamba. Pia watu wanaiga culture ambazo sio zao. Ninachofahamu mimi, wengi wanafanya vile lakini hawazitunzi kwa muda mrefu zile nani picha kwenye simu zao au video. Just for temporary wanazitumia then wanazitoa. Japo sasa kuna wengine ambao wanaiga mapenzi ya muda mfupi, just 2 weeks, even 2 days. Watu wanafanya vile vitu kwao vinakosa uaminifu. That's why vinachuja, vina split, lakini ushamba.
Kwa nini wapenzi wanafanya mapenzi at the same time wanajirekodi video?
Mi nadhani hao ni watu ambao wanahitaji tu msaada. Inawezekana wana matatizo ya kisaikolojia. Kwa hiyo inabidi tuwaombee Mungu awasaidie, kwa sababu si kitu ambacho ni sahihi, ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe cha faragha. Kwa hiyo kama mtu unashindwa kuheshimu na kutambua kwamba kitu ni cha faragha na unaweka hadharani, una tatizo kidogo, lakini sio makosa yako. Kila mwenye tatizo anastahili kuombewa.